Mimi kwa jina ni Misheki Julius Hamisi, ni mwenyeji wa Swaila, kata ya Mkwamba. Mpaka kufikia hatua hii ni mtu ambaye amechukua mke wangu. Kuna muda niliondoka mimi kwenda Arusha 2012 nikimwacha mama na familia ya watoto wanne. Mimi nilikuwa pamoja, sio kama nilimtelekeza, maana alikuwa ndio ametoka chuoni na chuo. Mimi mwenyewe nilishirikiana naye bega kwa bega na baba mkwe kulipa ada na namna ya kumkimu mpaka kamaliza. Lakini baada ya mimi kurudi, mimi nilimkuta ana ujauzito wa mtu mwingine. Nilimuomba 2014 ndipo nimerudi. Nilimuomba nitajie yule mtu aliyefanya vile. Yeye alikataa. Baadaye 2016 hiyo yule mtu alianza kujionyesha sasa wazi wazi. Ilipofika 2017 yule mama alijitangaza wazi kwa wake zake, na yule alikuwa ni mke wangu kabisa wa ndoa.
Huyo mama alikuwa ni mke wako, yani sasa
Mke wangu kabisa. Na ninaye watoto wanne, mwanaume mmoja, wanawake watatu. Sasa mwaka jana ndipo matatizo yamezidi. Mwaka jana mwezi wa 10
Mwaka 2021.
2021 mwezi wa 9 tarehe 21 amenilalamikia mimi ofisini kwamba mimi ninamtenga. Kweli mimi baada ya yeye kukataa kunionyesha yule mtu, niliacha kushirikiana naye kimapenzi. Baada ya hapo hata huduma, kwa sababu yeye ni mtu alikataa hata kushirikiana na mimi kwa kazi yoyote ile. Mimi ni mkulima na yeye kwa sababu ni mkulima, sio siwezi kusema ni mwalimu kwa sababu hajaajiliwa, anajitolea, ni mkulima kama mimi. Lakini yeye shambani anakataa. Basi pale ofisini ilionekana sasa, we mama huyu anakunyima msishirikiane kwa sababu hutaki kushirikiana naye kwa lolote. Kama kule nyuma mlikuwa mnaishi vizuri mkishirikiana, sasa hivi kwa nini umepata mtu mwingine hutaki kushirikiana naye? Kwa hiyo mwaka jana 21 hiyo mwezi wa 10 tarehe 21 mwezi wa 10, mimi huyo mtu na watu wawili ambao sikuwatambua wamenivamia mimi nyumbani usiku. Nilifanikiwa kumkamata mtu huyu nikamvua hivi vikoi vya Kimasai hivi, mpaka dakika hii ninacho. Kwa sababu ilikuwa ni usiku, nilimtambua huyo aliyenifanyia hivi kwa sauti akisema, huyu kama haondoki hapa ni lazima hii nyumba tunachoma ili aondoke kwa lazima. Mimi kwa sababu ni mkulima, muda mwingi ninakuwa niko shambani. Kwa hiyo yeye ameondoka. Kuna muda alianza kudai kwamba anipe talaka. Nimpe talaka, mimi nilikataa kwamba talaka siwezi kukupa, labda kama wewe kwa jinsi umefanya hivi umejipa talaka wewe mwenyewe. Ndipo walifanya mikakati na huyo mtu ya kuhama pale Swaila na kwenda sehemu moja wanaita Itindi, ni kata hiyo hiyo. Kule anadai anafundisha kama mwalimu wa nasale wa chekechea, lakini anajitolea. Sasa tarehe 1 kuna mtu ametoka kule Itindi amenifuata shambani, akasema wewe kule nimetumwa. Umetumwa na nani? Akasema nimetumwa na Bwana Daudi pamoja na mke wako. Nikasema mimi bwana, kufikia sasa Nina muda mrefu siishi na mke wangu. Wameondoka, nimebaki natunza familia peke yangu mwenyewe. Kwa hiyo yule hata unavyoniambia ni mke wangu, alichonitendea hata kama anasema yule ni mume wangu basi tu. Akasema sasa kwa taarifa wanasema leo ndio umemaliza mwezi wa kwanza kweli, mwezi wa pili hutaweza kumaliza. Nikasema kwa nini? Kwani wao ni Mungu? Mtu anaweza kukuchukulia mke aitenge na familia bado hao naendelea kunifuatilia. Akasema utafuatiliwa tu, kwa nini ukae kimya? Nikasema sasa kama yule hataki kumtaja mtu, mtu anafahamika, lakini yeye ndiye anatakiwa nipe support ili nimfume yule mtu ugonjwa. Hataki. Kwa hiyo tarehe 5 mimi nimetoka shambani na viatu mwezi huu 2022 tarehe 5 hiyo.
Tarehe 5 mwezi mwaka huu,
Nimetoka mimi shambani mwezi huu.
Mwezi huu wa pili.
Nilikuwa na mahitaji yangu ya wanafunzi nawaletea. Nilipokuja kijijini tukaonana na wanafunzi wangu nikawachia mahitaji. Majira ya saa 9 tukaagana na akasema ngoja nirudi shambani. Nimefika njiani, mtu wa kwanza kukutana alikuwa ni mke wake akiwa na kabinti.
ambaye ni mke wako.
Mke wake na yule bibi mkubwa. Manake mke wangu kwake ni wanne. Pale pale kijijini nao wengine. Kwa hiyo mimi nilichosikia kutoka kwa yule ni kwamba mimi amenitafuta siku nyingi alafu sipatikani. Kwa hiyo akatamka kwamba leo ni lazima kieleweke. Mkononi mimi nilikuwa na kamfuko ka Azam kakiwa na mahindi mabichi ndani hayo na fungu moja la mboga samaki. Ni ile nainama kwamba ngoja niweke upande wa kushoto, upande wa wili wa pili. Daudi alichomoa kisu na kuanza kunishambulia kichwani.
Huyo Daudi ni nani?
Daudi mwanaume ndio mume wake sasa huyo aliye ambaye wako naye sasa hivi.
Yaani ndio mume wa mwanamke ambaye alikuwa ni mke wako kwa sasa hivi.
Basi baada ya kuanza kunishambulia, kisu cha kwanza kichwani, kisu cha pili mkononi kwenye kiganja, cha tatu kwenye mkono wa kushoto, nikawa nimekipangua kikaangukia upande wa pili. Kuna watu wawili ambao walijitokeza pale, sikuwafahamu. Damu ilikuwa imeshaanza kuvujia kwenye macho na puani, sikuwatambua, ila nilisikia tu yule mke wake niliyeanza naye kukutana alikimbia kuwaita watu, walikuwa maeneo fulani huko huko polini wanakunywa pombe shambani, saa 11 kama na nusu, 11 na nusu.
Ilikuwa ni muda gani? Jioni.
Basi wale walivyosogea ndipo alikimbia. Saa hiyo ameshanisababishia kama hivi.
Kwa maana hiyo alishirikiana na watu wengine kushambulia.
Hao wawili ambao nilishindwa kuwatambua, ila yeye ndiye alianza. Sasa baada ya damu kuvujia kwenye macho, kuna watu wawili, mmoja alinivua buti mkono wa mguu wa kulia na mwingine akavua buti mkono wa kushoto. Ila Daudi mwenyewe alifaulu kubeba kofia niliyokuwa nayo. Unaona?
Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo, kwa sababu ni polini, mimi nilipewa msaada na mtu mmoja ambaye ni shemeji yangu, naye alikuwa anajitembelea, anatoka shambani na kuja kijijini. Ndiye alinileta kijijini, kijiji cha Swaila, ofisini hapo. Baada ya kufika pale, akasema ngoja nione viongozi. Hatukuonana naye tena mpaka viongozi walivyokuja. Baba mdogo ndiye alinibeba mpaka kituo cha polisi Chala. Kufika pale nikaandikisha na kuanza kupata matibabu kituo cha afya cha Mission Chala. Nikatibiwa pale siku 4, baadaye ndio nikapewa rufaa ya kusema nije hapa mkoani.
Huyo mke wako anaitwa nani majina yake? Ambaye sasa hivi umeachana naye yuko kwa huyu.
Felista Kipawa Peleka
Na umezaa naye watoto wangapi?
wanne
Na kabla hapo, kabla hajapata huo ujauzito huyo jamaa mwingine mmeishi naye kwa muda gani?
kabla hajapata. Tumeishi kwa muda wa miaka 16. Maana yule mtoto sasa na miaka 4 na ilikuwa sasa ni miaka 22.
Na huyo mtoto ambaye amezaa na huyo jamaa ni mtoto wangapi kwake yeye mwenyewe?
Watano,
Ila wewe umezaa naye watoto wanne.
wanne, wanawake watatu na mwanaume mmoja.
Na huyo Daudi anaitwa Daudi nani?
Mwanawima.
Anaitwa Daudi?
Mwanawima.
Okay, Daudi Mwanawima.
Okay, sasa mpaka kufikia sasa hivi ni kwamba ni hatua gani ambazo umezichukua?
Mpaka kufikia sasa hivi mimi nilikuwa nasubiri tu nisikie majibu kutoka wapi? Kwa madaktari, naendeleaje, alafu ndio nirudi. Maana sina msaada. Hawa watoto wote ni wanafunzi. Yupo mmoja ambaye ndiye alikuja kule Chala, yuko hapa hapa Sumbawanga, wa kike. Mwanaume huyu anayemfuata huyo wa kike yuko form 4 mwaka huu ndiye ameanza. Anayemfuata yule wa tatu ameanza form 1. Huyu mwenye yuko la sita yuko kwa mama yake kule kule.
Je, mpaka kufikia sasa hivi hakuna hatua ambazo maaskari wamezichukua kwa huyo jamaa ambaye alikuchoma visu?
Kwa kweli kufikia mpaka sasa hivi maskari naona nao watakuwa wanategemea kwamba mimi nikitoka huku labda na majibu ndio hatua zianze kuchukuliwa.
Vipi baada ya kuwa umepatwa mkasa huu, wale wazazi upande wa yule mwanamke ambaye ulikuwa unaishi naye, je, wamejaribu hata kuja kukuona hali yako?
Hakuna.
Labda wamezungumza chochote juu ya hili tukio?
Wanasikitika sana. Baba mkwe ndio nimeenda mimi kufika juzi Ikozi, amesikitika sana na akasema inatakiwa mtoto wake huyu ambaye alikuwa mke wangu na huyo gaidi aliyenifanyia hivi wakamatwe.
Je, hapo awali kabla hujapata huu mkasa ni kwamba vipi wazazi wa huyo mwanamke walikuwa wanatambua kwamba we na huyo mtoto wao hamuishi pamoja
Aliyekuwa anatambua ni mama mkwe, maana mama mkwe amekuja kuyakuta haya matatizo na bahati mbaya Mungu amemchukulia nyumbani kwangu, amekuja kufia nyumbani kwangu. Mke wangu nilikuwa nikisema twende kwa wazazi wangu, anagoma. Twende kwa wazazi wenu basi, nako nakataa.
miaka yote? Wakati
Hata pale ofisini ninaomba kwamba huyu bora itolewe barua twende kwa wazazi, lakini mwanamke anakataa.
huyo mwanamke wakati unamuoa ulifuata taratibu zote za kisheria au kimila?
Sasa kimela.
Ulimuoa kimila?
Ndoa hatukufunga ya serikali wala ya kidini.
Okay. Na wazazi wake waliridhia kabisa?
Hakukuwa na migogoro yoyote kati ya labda mwanamke na upande wa wazazi wako wewe sasa?
Mwanamke na upande wa wazazi wangu.
Ya huyo mwanamke ambaye alikuwa ni mke wako wewe, hakuwa na migogoro yoyote na upande wa wazazi wako?
Migogoro ipo. Baada ya kwenda hospitali, madaktari waligundua nimechomwa visu 23.
Na
19 kwenye uso, alafu 4 kwenye macho.
vipi mpaka kufikia sasa hivi umetumia gharama shilingi ngapi kwa ajili ya matibabu?
Mpaka kufikia sasa hivi gharama ambayo imetumika, dawa, usafiri, chakula na kila kitu, kama 375,000.
Je, ikitokea labda huyo jamaa akakamatwa na akachukuliwa hatua, wewe mke wako unapenda kuendelea kuishi naye au vipi?
Hapana, siwezi nikaendelea kuishi na mtu anayefanya mipango kama hii.
Mpaka kwa kitendo ambacho kimekupata, ni hatua gani unafikiria kuzifanya ili kuhakikisha kwamba unapata haki yako?
Mimi ninaomba serikali tushirikiane pamoja ili akikamatwa huyu, kwa sababu najua kitendo cha kushambulia mtu kwa kutumia silaha au kitu chenye ncha kali. Moja kwa moja ni swala la mauaji. Kwa hiyo sheria zichukue
Mkondo wake
mkondo wake. Mpaka sasa hivi watoto wangu hao wawili wanaishi kwa mwalimu ambaye wala sio ndugu yangu, na mwalimu huyo aliwachukua akae nao baada ya kuona nyumba imechomwa mchana majira ya saa 9, na kwa haraka haraka pale ilionekana haifahamiki aliyechoma, lakini baadaye mimi baada ya kufuatilia mchongo ulitengenezwa na huyo wale walionivamia, maana walinitangazia kwamba huyu kama haondoki hapa ni lazima nyumba tuchome. Kwa hiyo walilengesha watoto wa majirani,
ndio akafanya hivyo.
ndio akafanya hicho kitendo cha kuchoma nyumba. Lakini kwa sababu ni nyumba ya nyasi na mwezi wa 10 upepo ule ulikuwa unapeperuka na nataokoa mpaka moto ukalukia na upande wa jirani, na kwenye nyumba ilikuwa imekamata moto, ila kwa sababu watu walikuwa tayari wameshafika pale wakafaulu kuzima, ila mimi nyumba iliteketea.
Kwa mpaka sasa hivi unaishi wapi? Ulishajenga nyumba nyingine au?
Mpaka sasa hivi sina nyumba wala nini, nipo shambani. Kwa hiyo nina kibarua kikubwa sana cha kusema kila wiki lazima siku 2 au 3 nirudi kuja kuona wanafunzi wangu au vijana wangu au hapo kwa mwalimu. Mpaka sasa hivi nilikuwa naiomba serikali, yule mtu aliyenifanyia kitendo kama hiki cha kigaidi, serikali ikamate, sheria ifate mkondo, na mimi vile vile serikali iniangalie ni jinsi gani naweza kunisaidia na haya majeraha niliyopata, maana nimebaki sasa peke yangu, najali ile familia. Sasa kwa muda huu niko kama hivi, na mwaka unaweza ukaisha nisifanye kazi, sijui ni jinsi gani nitafaulu.
Mwandishi wa habari, kwa majina naitwa James Rubus, ni wakili niliyesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Ishu ya kwanza msingi ya kujiuliza ni kwamba huyu Bwana Meshack Hamisi ameshambuliwa kwenye paji la uso wote na kuchomwa visu 23 na mtu ambaye alikuwa ni mgoni wake ambaye anaitwa Daudi Mwanawima. Kwa hiyo katika hali ya uchambuzi wa sheria naeleza kama ifuatavyo. Katika uchambuzi wangu wa sheria tunaangalia, je, hayo mambo yanaongea katika mambo gani? Hayo mambo yanaongea katika mambo makuu, sheria hizi tatu. Sheria ya kwanza ni sheria ya madhara. Sheria ya pili ni sheria ya mambo ya ndoa. Sheria nyingine ni sheria ya mambo ya fidia. Tukianza moja kwa moja kwenye sheria ya madhara, sheria imeeleza bayana kinagaubaga kwamba kila mtu ana haki mbele ya macho ya sheria kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama inavyorudiwa mara kwa mara. Moja ya haki ya mtu ni haki kwanza ya usalama wake binafsi, ni haki ya msingi ya binadamu. Haruhusiwi mtu yote kupigwa wala kufanyiwa kitendo cha ukatili. Kitendo cha ukatili alichofanyiwa Bwana Daudi Bwana Meshack Hamisi ni kitendo cha ukatili mkubwa ambao unatakiwa upingwe na kila mtu mwenye akili timamu. Maana ushambulizi maana yake ni kujichukulia sheria mkononi. Na naomba vyombo vya habari vinavyonifuatia sasa hivi, vyombo vya usalama, muweze kumsaidia Bwana Meshack Hamisi kwa kumkamata huyo muhanga aliyemchoma, maana kusudi lake ilikuwa ni kumuua. Endapo kama ukithibitishwa kama alikuwa na nia mbaya, tunachoangalia kwa sio mujibu wa sheria, tunaangalia ni nia ovu, ambapo kwa Kiingereza inaitwa mens rea na kitendo kinaitwa actus reus. Hii nia ovu, alikuwa na nia ya kumuua kabisa huyu mteja wangu, na Mungu kwa kweli alisema kila mtu amepangiwa siku ya kufa. Hiyo ilikuwa ni swala la kwamba apotee kabisa afe, kama mlivyomuona amechoma visu 23 baada ya mke wake kuzaa na huyu mtuhumiwa, na baadaye mtuhumiwa kutaka kumuua ili amuue sasa kihalali. Ishu ya pili tunayoangalia hapa, je, endapo akipatikana na hatia nini lifanyike? Hapo hatia kwa mujibu wa sheria hapa ni kifungo cha miaka zaidi ya 30. Maana yake hii ni kusudio la kutaka kuua, attempted murder. Na hii kwa mujibu wa sheria anatakiwa kufunguliwa kesi ya attempted murder. Maana yake alikuwa amekusudia kumuua. Kwa naliomba jeshi la polisi mnaonitazama muda huu, Muweze kumkamata mtuhumiwa na hatua za awali ziweze kuchukuliwa, maana hii inaitwa attempted murder. Kwanza kiuhalisia ni alivyofanyiwa ni ukiukaji uliokithiri wa haki za binadamu, yaani umekithiri, maanake lengo ilikuwa ni kumuua. Kwa hiyo hapo kwa mujibu wa sheria, endapo ikikamatwa atakiwa kufunguliwa kesi ya attempted murder, murder ambayo kifungo cha chini kabisa ni kifungo cha maisha, na kifungo cha chini kabisa ni kufungwa, lakini kifungo cha juu kabisa ni kufungwa cha maisha. Kwa naomba popote mnaposikiliza ifahamike kabisa katika jamii kwamba ni kosa kutumia sheria mkononi. Na tunatakiwa lifanyike hapo. Kama bwana tunaona na haki, angeenda kwenye chombo kinachohusika kisheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Nisema hii shauri zina sura tatu. Naongea swala la ndoa. Tukuja kwenye swala la ndoa, maanake chanzo kikubwa sana ni mke wake. Maanake mke wake alivyokosa uaminifu na kuanza kuchepuka. Kwa hiyo alivyochepuka nao mchepuko, ina maana huu mchepuko ambaye ndio anayetafutwa kwa mujibu wa sheria ni kosa kumchukua mke wa mwenzako na kutembea naye kimapenzi. Kufanya hivyo ni kosa kisheria na vile vile hata kwa Mwenyezi Mungu vile vile pia ni kosa. Sasa je, sheria ndoa inasemaje? Sheria ndoa imeeleza bayana kwamba mwanandoa ana haki sawa na mtu ambaye yote yule ambaye hajaolewa au ameolewa. Mwanandoa ana haki sawa na kijana. Kwa hiyo ukitazama sheria ya ndoa hapo, ina maana kwamba huyu mteja wangu huyu hapa tayari haki zake za msingi za kindoa zimeisha. Kwa kama hapo kwa kitengo kama hiki, maana yake atakiwa aende aombe talaka mahakamani. Lakini kabla ya kwenda mahakamani atakiwa aende kwenye kata kwa ajili ya usuluhishi. Lakini hata huyu mke wake naye anatakiwa kushikiliwa na jeshi la polisi kwa kusaidia kitendo cha huyu mteja wangu kupigwa. Kwa hiyo tutajiuliza, je, walifunga ndoa? Hata kama kufunga ndoa, japokuwa sheria inatambua kwamba kama kufunga ndoa umeishi kama mke na mume kwa muda wa miaka 2, lakini hata kama kufunga ndoa bado haikutakiwi kwa huyu mteja wangu kufanyia kitendo cha kinyama. Kwa hiyo namshauri mteja wangu, sio lazima, ni hiari. Kama ataendelea kuishi naye sawa, lakini kama hataki anaweza akaenda akaomba talaka mahakamani, na mahakamani utaratibu ukafuatwa. Kwa hiyo naomba wananchi wote wanaosikiliza wakati huu muweze kutambua kwamba sheria ipo kwa ajili ya kumsaidia mtu anayepata madhara. Kwa hiyo madhara aliyopata haya, kikawaida anatakiwa kwanza kulipwa fidia, fidia ugoni na fidia gharama alizotumia katika matibabu. Vile vile anatakiwa itumike fidia kwa muda aliotumia kuja kwa mwanasheria, na mimi nimejitoa leo nimemsaidia kama kutoa msaada wa kisheria. Kama mlivyomuona mtu mwenyewe uwezo wake wa kipesa ni mdogo, nasema kitu kwa ajili ya kusaidia hata watu ambao ni maskini. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi vile vile iweze kumtafuta huyu mama na vile vile na kumfungulia mashtaka, kumuunganisha, japokuwa yeye sio mtendaji wa attempted murder, maana kujaribu kuua, lakini yeye amesababisha, ndio kisababisho kikubwa sana cha kusudio la kutaka kumuua huyu mteja wangu.